News.
Quite shocking, isn't it? Well, 40 boys from Kirima Boys High School in Embu were forced to share beddings with their colleagues last night after fire gutted one of the dormitories at the school Saturday night. No student was injured in the incident, which took place while all 400 students at the school were attending their evening preps. The Deputy Sub-County Commander Samuel Gitau says investigations have been launched to establish the cause of the fire. The school, which has several dormitories, is expected to experience further congestion despite Ministry of Health directives to maintain social distancing.
Sawa.
Tuko hapa Kirima Boys kwa sababu tulipigiwa simu tukaambiwa one of the dormitories is on fire, na ndio the fire brigade wale wako kwa Directorate ya Disaster Management wamerespond very fast na wameweza kuzima ile moto. Kwetu ni kusema poleni kwa hiyo mkasa, na tunaomba any other time kukiwa na shida kama hii pigeni namba haraka haraka ili tuna respond haraka. As we speak, moto imezimika na tumeweza kusalvage kitambo destroy vitu mingi sana.
Hiyo dormitory inaitwa Gitaru, iko na wanafunzi 40. Imechoma vitanda, masanduku na personal belongings zao. Fortunately, hakuna mtu amekuwa injured, sababu wakati hiyo moto ilikuwa inachomeka, watoto walikuwa wanafanya prep, ile prep ya usiku. So far no injuries. Tunaendelea na uchunguzi, hatujajua ni nini kimesababisha hiyo moto, but in the due course tutajua ni nini.
Angered Kenya National Union of Teachers Assistant Secretary